Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ametoa miezi miwili kwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Rioba kuhakikisha viwanja vilivyopo katika vituo vya Kigoma na Tabora vinapata hati miliki, ikiwa ni pamoja na kushughulikia mgogoro wa kiwanja cha Tabora kinachomilikiwa na shirika hilo. Nape ametoa maelekezo hayo baada ya kutembelea mitambo ya shirika la utangazaji iliyopo studio za Mwanga mjini Kigoma na mitambo ya kurushia matangazo ya redio na televisheni iliyopo katika kijiji cha Mahembe wilayani Kigoma. Dr. Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Wananchi wetu tuwape haki yao ya kupata taarifa na hasa taarifa ambazo zinatoka kupitia taasisi ya utangazaji ya taifa ambayo kwa kweli ni chombo cha umma.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye anaendelea na ziara yake ya kikazi katika mikoa iliyopo maeneo ya mpakani, ziara ambayo imemfikisha katika vituo vya matangazo vya TBC kanda ya Magharibi Kigoma. Mkuu wa kanda ya Magharibi kutoka TBC Mhandisi Zablon Mafuru akatoa taarifa fupi ikifuatiwa na maagizo kutoka kwa Waziri Nape Nnauye.
Coverage ya mitambo ya FM ni ndogo kulingana na jiografia ya mkoa wa Kigoma ulivyo. Hata katika matangazo pia ya medium wave usikivu wetu si mzuri sana katika maeneo ya Kasulu, Kakonko pamoja na Kibondo. Na kwa maana hiyo sasa matangazo ya television tunayapata kupitia katika vifumbuzi vya TIN ambavyo havikizi haja kwa sasa kulingana na jinsi ilivyokuwa wakati TBC ikiwa hewani.
Wa kiwanja cha Tabora kilitoka mwaka 2009. Waziri kaagiza mpaka leo miaka mingapi? 7. Hakijafanywa chochote. Sasa nadhani siku 60 zinatosha kuhakikisha tunapata hati za viwanja hivi, na kupitia kwenu hapa mkurugenzi wa TBC ndugu Rioba itabidi asimamie, mshirikiane naye, na naamini ndani ya muda huo atakuwa amekamilisha. Popote mnapokutana na kikwazo niambieni. Hata uendelezaji na uwekezaji kama hatujavipima na kuvimiliki kisheria bado itakuwa mgogoro mkubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukazungumzia uwekezaji kama viwanja hivi hatujavimiliki vizuri.
Akizungumza na wadau mbalimbali ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma pamoja na mambo mengine, Waziri Nnauye akahimiza maafisa habari kupewa fursa ya kutekeleza majukumu yao.
La tatu, tutenge bajeti kwa ajili ya kazi hiyo. Kazi hizi zinataka sana mawasiliano kati ya serikali na umma.
Mapema mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga akitoa taarifa yake alitaja changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, huku kaimu meneja kutoka mamlaka ya mawasiliano TCRA kanda ya kati Esuvati Masangi akihimiza wamiliki wa vyombo vya habari kuandaa vipindi vinavyojenga uzalendo na umoja.
Kwa ujumla, hali ya watumishi wa sekta hii si nzuri, kwani kuna maafisa habari wanne, watatu wakiwa halmashauri na mmoja sekretarieti ya mkoa.
Waweze kutoa vipindi vingi vya kuelimisha. Kumekuwa na vipindi vingi sasa hivi vya kuburudisha, kwa hiyo unakuta kwamba mwananchi hajifunzi kitu chochote.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.